Wakazi 8 wa kijiji cha Wenje katika wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma wanashikiliwa na jeshi la polisi mkoani humo kwa tuhuma za kuhusika na mauaji ya tembo wawili na kuchukua pembe za tembo. Tembo hao wamekutwa wamekufa huku wakiwa wamebaki mifupa baada ya nyama yake kusadikiwa kuliwa na baadhi ya wakazi wa maeneo hayo. Taarifa ya Hamza Mashole kutoka Tunduru inafafanua zaidi.
Afisa mtendaji wa kijiji cha Wenje wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma, Chaba Maganga, ameelezea namna tembo hao walivyouawa Aprili 18 mwaka huu majira saa 3 za usiku na wanakijiji wa kijiji hicho.
11 kama saa 12 kamili nikapigiwa simu na jamaa mmoja kutoka mashambani kwamba shambani kwa mtendaji, kwa mtoto wake mtendaji, wamenani wameingia ndovu. Kwa hiyo ndovu ameshauawa na majambazi pale pale. Nikawa nimeondoka kuelekea eneo la tukio. Baada ya kuona kwamba wapo watu watatu, ikawa nimerudi tena kwa nyuma. Baada ya kama nani mita 100 hivi na 50, ikawa niwapiga tochi. Kuwapiga tochi kuonyesha kwamba nipo. Baada ya kugundua kwamba wao wameshanigundua kwamba nipo maeneo haya, mimi nikakimbia kuelekea kijijini.
Naye mkurugenzi msaidizi wa kuzuia ujangili taifa Robert Mande anaainisha thamani ya tembo hao wawili waliouawa.
Kwa ujumla, thamani ya tembo akiwa mzima, sheria inamthaminisha tembo kwa akiwa mzima kwamba anatembea, kwamba ni rasilimali endelevu. Thamani ni dola 15,000 kwa tembo mmoja ambaye anatembea, kwa maana kwamba ndio thamani yake ya kisheria, sio kwa jino. Watu unajua wanachanganya, wanafikiri kwamba ni thamani ya jino. Sisi tunaongelea thamani ya tembo kama mnyama ambaye anatembea. Tembo anaishi mpaka wastani wa miaka 80. Kwa hiyo fikiria kwamba huyu tembo thamani yake hii tutaendelea kuwa nayo kwa miaka 80 ijayo. Kwa hiyo ni sustainable resource ambayo mpaka nafika miaka 80 atakuwa ameshazaliwa tembo wengine. Kwa hiyo ina maana tembo mwingine akizaliwa tena miaka mingine 80, ina maana vizazi vingapi vitaweza kuona hao.
Kwa upande wake, kamishna msaidizi wa polisi kitengo cha kupambana na ujangili Henry Mwaibambe anaelezea mikakati walionayo kuhusu kudhibiti ujangili.
Utaratibu uliopo sasa hivi wa serikali kwamba vita dhidi ya ujangili havitapambana na Wizara ya Maliasili peke yake. Vyombo vyote vya ulinzi wa usalama katika nchi hii vitapambana bega kwa bega kuhakikisha kama mambo ya ujangili yanakomesha katika nchi yetu. Ndio maana sasa hivi utaratibu tulionao, kamati za ulinzi wa usalama za wilaya ndio zimepewa jukumu hasa la kuratibu operesheni dhidi ya ujangili.
Hata hivyo, mkuu wa wilaya Tunduru Juma Mela amesema serikali haitawafumbia macho wale wote wanaojihusisha na matukio ya ujangili.
Huu mchezo uache na tutafanya operation vijiji vyote vya mpakani. Kwa watu ambao hawajasalimisha silaha zao, wahakikishe kwamba wanazisalimisha silaha zao kwenye ofisi za serikali za vijiji, ofisi ya polisi ya wilaya. Tutakapokukuta na silaha aina yoyote ile ambayo unamiliki kinyume cha sheria, sisi tutakukamata na tutakufikisha mahakamani na utachukuliwa hatua stahiki kabisa.
Watuhumiwa wote 8 wanashikiliwa na jeshi la polisi, watafikishwa mbele ya vyombo vya sheria kufunguliwa mashtaka. Ikiripoti kutoka wilaya Tunduru mkoani Ruvuma, mimi ni Hamza Mashore wa TBC.